Ni siku nyingine ambayo tunamshukuru Mungu aliyetupa neema kusimama mbele zake siku ya leo, kumwabudu na kumtukuza, lakini kusikia na kupokea kutoka kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Na nakupa uhakika hautarudi nyumbani kwako kama ulivyokuja. Kama umekuja mgonjwa, utaondoka ukiwa mzima kwa jina la Yesu Kristo. Kama umekuja ukiwa umetindika, utakwenda ukiwa umeongezeka na umefurika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu yuko mahali hapa na ana shauku ya kumruhusu ama kuruhusiwa apate kibali chako aweze kujishughulisha na mambo yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tunashughulika na kutengwa na madhara yatokanayo na damu. Bwana Yesu apewe sifa. Madhara yatokanayo na damu. Bwana Yesu apewe sifa. Damu ni kitu kizuri sana. Damu ni kitu kizuri kwa sababu tukisoma Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 11 tunaelezwa kwamba uhai wa mwili u katika damu. Na ndo maana kiumbe yote wakitaka kukatisha uhai wake wanamwaga damu yake. Kwa hiyo uhai wa mwili uko katika damu. Ili mwili wako uweze kuwa hai, unategemea damu kuwa hai. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata mwili wa Kristo ili uwe hai unategemea damu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwili wa Kristo ni nini? Mwili wa Kristo ni nini? Uhai wa mwili uko katika damu. Manake uhai wa mwili wako uko katika damu. Hii ni kutokana na Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 11. Uhai wa mwili uko katika damu, na Mungu anasema nami nimewapa damu katika madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi, ni kwa kuwa ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa ajili ya nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama uhai wa mwili uko katika damu, uhai wa mwili wako uko katika damu yako, uhai wa mwili wangu uko katika damu yake, na uhai wa mwili wa Kristo uko katika damu ya nani? Ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mwili wa Kristo ni nani? Ndio swali langu. Mwili wa Kristo ni kanisa. Maanake uhai wa kanisa uko katika damu ya mwenye kanisa, ambaye kanisa ni mwili wake, ambaye ni nani? Kristo. Kwa uhai wa kanisa uko katika damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa kuwa damu ya Yesu Kristo haichujuki, kwa kuwa damu ya Yesu Kristo haigandi, kwa kuwa damu ya Yesu Kristo haikauki, kwa kuwa damu ya Yesu Kristo iko hai, na mwili wa Kristo lazima uwe hai kwa jina lake takatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunashughulika na madhara yatokanayo na damu. Madhara yatokanayo na damu. Damu, Mungu ametupa damu katika madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni kazi mojawapo ya damu. Lakini damu pia Bwana Yesu anaizungumzia katika Mathayo sura ya 26 mstari wa 28 kwamba hii ni damu ya agano. Bwana Yesu apewe sifa. Mama, tusome Mathayo sura ya 26 mstari wa 28. Mathayo sura ya 26 mstari wa 28. Kama mwanajeshi.
Mathayo 26 mstari wa 28.
Na
Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano
kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano
imwagikayo kwa ajili ya wengi
imwagikaye kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
kwa ondoleo la dhambi.
Bwana Yesu apewe sifa. Katika Mambo ya Walawi tumeona Mungu ametupa damu katika madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi, kwamba tumepewa damu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zetu.
Nafsi zetu na nafsi ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapa Bwana Yesu anasema damu yake ni damu ya agano jipya imwagikayo ama iliyomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake kama ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi, ni kwa ajili ya kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi ya mwanadamu aliye mwenye dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Na tusome sasa Wakorintho wa kwanza sura ya 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 25. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 25. Soma.
Na vivi hivi, baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Akisemaje? Anasema kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nazungumzia kwa habari ya agano jipya katika damu yangu. Bwana Yesu anasema ni damu yake kwa ajili ya agano, damu ya agano kwa ondoleo la dhambi. Lakini hapa tunaambiwa kwamba ni damu ya agano jipya, ni agano jipya katika damu yangu, kwamba hilo agano jipya linafanyika au limefanywa katika damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni agano jipya katika damu ya Yesu. Sasa anapoleta agano jipya, manake kulikuwa na agano lingine kabla hilo agano aliloleta yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla ya damu ya agano jipya haijamwagika, kulikuwa na maagano mengine yaliwekwa kwa damu, mengine yaliwekwa pasipo damu. Lakini mwanzo katika agano la kale, wakati Mungu anazungumza na wana wa Israeli kwa habari ya agano jipya, ile agano la kale lililokuwako lilikuwa limewekwa kwa damu. Bwana Yesu apewe sifa. Limekuwa limewekwa kwa damu, damu ya mafahali, damu ya mbuzi, damu ya kondoo, damu ya ng'ombe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka kushughulika sana na maagano yaliyowekwa kwa damu yako mwenyewe. Damu yako mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tusome Waebrania sura ya 9. Waebrania sura ya 9. Waebrania 9. Soma haraka kuanzia ule mstari wa 13.
Waebrania 9:13.
Na
Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kumkomboa makosa yaliyokuwa.
mama soma.
Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokea ahadi ya urithi wa milele. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyefanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanza pasipo damu.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba damu ya Yesu kama vile damu ya mafahali Majivu iliweza kutakasa miili ya watu hizo sadaka, itakasa miili yao, sio roho. Kwa sababu dhambi, japokuwa mtu anaweza akafanya dhambi kwa mwili wake, akazini, akatukana, akaiba kwa mwili, lakini ile dhambi haihesabiki kuwa ni dhambi ya mwili. Dhambi ni ya roho. Ndio maana tunaambiwa katika Ezekieli, roho itendayo dhambi ndiyo itakayo kufa. Na Mika anasema, nimtolee Mungu nini? Nimkaribie Mungu na kitu gani na kuinama mbele zake? Je, nitoe mito 1000 ya mafuta? Je, Mungu atapendezwa na hayo? Je, nitoe mzaliwa wangu wa kwanza, mzaliwa wangu wa mwili wangu, mzaliwa wa kwanza wa mwili wangu kwa ajili ya dhambi ya roho yangu? Kwamba roho imetenda dhambi, nitoe mzaliwa wangu wa kwanza wa mwili kwa ajili ya dhambi ya roho yangu, akaona haifai. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ijapokuwa watu wanatenda dhambi kwa mwili, lakini matendo ya mwili yanaashiria dhambi iliyoko rohoni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo dhambi ni ya roho, dhambi si ya mwili. Mtu anapoamua kuondoka mahali nyumbani kwake aende kwa mganga, huyu mtu hata kama akachanjwa kwa mganga, dhambi haiko katika kuchanjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata akapewa mavumba, dhambi haiko katika kupewa mavumba. Bwana Yesu apewe sifa. Hata akanyweshwa kitu chochote, dhambi haiko katika kunyweshwa kitu chochote. Dhambi iko katika roho yake, katika moyo wake. Kitendo cha kuamua kwenda kwa mganga, manake ameweka tumaini lake kwa nani? Kwa mganga. Hiyo ndio dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo inasafisha dhambi ya moyo, inasafisha dhamiri. Tulivyoona katika Waebrania 9 ule mstari wa 14 kwamba damu ya Yesu inatakasa dhamiri zetu ili tupate kumwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu hii Yesu Kristo ni mjumbe wa agano jipya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mjumbe wa agano jipya. Sijui kama mtu anaposoma Bible hapa, nikisema soma, sijajua kama unafuatilia. Na anaposoma sijui kama unasikiliza au kama umeshafungua kwenye Bible yako, sijui kama unasoma au unaangalia maandishi. Kuna kusoma na kuangalia maandishi, kuna kusoma na kufuatisha maandishi kwamba alichosoma ni sahihi. Lakini usingamue kile kilichosomwa kina maana gani kwako. Mama, soma mstari wa 14.
Mstari wa 14. Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii
Na kwa sababu hii
ni mjumbe wa agano jipya
Yesu Kristo ni mjumbe wa agano jipya. Maana kama ni mjumbe wa agano jipya, kuna agano la kale ama kuna agano zee ama kuna agano kuukuu au kuna agano la zamani.
ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza.
Ili Bwana Yesu apewe sifa. Ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa, kwa kukomboa makosa yaliyofanywa chini ya agano la kwanza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kwa mauti yake, iliyoleteleza mauti yake, ilimwagika kwa ajili ya kukukomboa wewe, kukutoa kwenye makosa yaliyofanywa na wewe, yaliyofanywa na wenga wako, yaliyofanywa na baba zako, kukutoa katika makosa yaliyofanywa chini ya agano la kwanza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna agano ambalo baba zako walifanya, kuna agano ambalo mama zako walifanya, kuna agano ambalo anko zako walifanya, kuna agano ambalo kaka zako walifanya, kuna agano ambalo ndugu zako walifanya.
Wanachanjiana damu. Anachanja damu yake na huyu damu yake, wanachanganya zile damu ili kulinda urafiki wao. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa watu wakisha changanya zile damu, uhai wao umekuwa mmoja. Unanielewa? Unanielewa? Yaani wanakuwa na uhai mmoja, na kwa sababu wana uhai wa mwili mmoja, yeyote kati ya wale wawili akienda akafanya agano na mtu mwingine, akafanya agano na miungu isiyoumba, na huyu aliyechanjia naye damu anamuingiza kwenye ile agano. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaambiwa damu ya Yesu ni damu ya agano jipya, kwa kuwa Yesu Kristo ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti yake iliyofanyika kwa kukomboa makosa yaliyofanywa katika agano la kwanza. Mauti yake ilifanyika ili kukomboa makosa yaliyofanyika katika agano la kwanza.
Amen.
Sasa ninapozungumzia agano la kwanza, sizungumzia agano la kale. Bwana Yesu apewe sifa. Nazungumzia kwa habari ya agano lolote lililofanywa kwenye maisha yako ili kuhujumu maisha yako, ili kuhujumu wanao na binti zako, ili kuhujumu ndoa yako, ili kuhujumu afya yako, ili kuhujumu uhai wako, ili kuhujumu kazi yako. Hayo maagano, damu ya Yesu Kristo ilimwagika ili kukomboa katika hayo makosa yaliyofanywa katika hayo maagano. Haleluya, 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 haleluya. Na ndicho tunachokwenda kufanya, kwamba damu ya Yesu Kristo ilimwagika kukomboa makosa yote yaliyofanywa katika agano la kwanza, liwe lifanywa usiku au mchana, lifanywa kwa mganga au kwa uchawi, walifanya agano kwa asili wewe hujui, leo yanakwenda kuvunjika kwa jina la Yesu Kristo. Kuna maagano yamefanywa kwenye maisha yako kwa damu yako mwenyewe au kwa damu ya wahenga wako au kwa damu ya baba zako, na leo yanakudai. Kwa nini yanakudai? Kwa sababu wakati wanafanya yale maagano, wewe ulikuwa katika viuno vyao. Utasema mbona nimeokoka? Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama amekuwa mapya. Ora, mwambie yako ora. Kwa sababu gani? Haikufunuliwa kwamba uondolewa katika Kristo. Unanielewa? Lakini wakati wowote mtu huyu atakapomgeukia Kristo, utaji unafanyaje? Unaondolewa. Hilo agano linafanyaje? Linavunjika. Na ndilo tunachofanya leo. Tunawaleta watu wapate kumgeukia Kristo katika maagano ya asili ambayo hata wenyewe hawayajui. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna maagano yamefanywa juu yako na hujui. Kuna rafiki yangu mmoja, ni family friend. Huyu ndugu alikuwa anapitia changamoto za maisha na ameokoka. Ameokoka, ni mpendwa. Tena yeye kaokoka kabla yangu. Kwa hiyo kwenye wokovu ni mkongwe. Akaniambia siku moja, bana, napitia changamoto, naomba tuombe. Tukaongea kirafiki, tunaomba kwa staili gani? Kwa sababu yeye kwa mjibu wa kazi yake yuko busy, mchana hapatikani, anapatikana usiku. Anaingia asubuhi kazini na anatoka jioni sana. Kwa tukakubaliana kwamba tutakuwa na maombi ya siku tatu. Tutakuwa tunafunga kutwa kwa hizo siku tatu. Alafu usiku tukutane pale nyumbani kwangu kwa ajili ya kuomba. Tumeomba siku ya kwanza. Siku ya pili baada ya kutawanyika, tumeomba usiku. Tulipotawanyika yeye akaenda kazini, mimi nikaendelea na shughuli zangu. Mungu akanionyesha kitu. Akanionyesha kuna mtu, huyo mtu alikuwa amezungukwa na mbwa. Alikuwa kwenye, sasa wanaita mengele, wengine wanaita mengele, Wengine wanaita kichumi, sisi kwa tunaita kibuga au ilembo, wengine wanaita nini? Wanaita nini? Mkonyi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa alikuwa amesimama hapo, ameshika Bible yake, alafu amezungukwa na mbwa. Lakini huyu mtu ni mwanaume, ni jinsi yake ni mwanaume, lakini jinsia yake, unajua kuna tofauti kati ya jinsi na jinsia kwa Kiswahili, eh? Jinsi yake ni mwanaume, lakini jinsia yake ilikuwa na kichwa cha nyoka katika yale maono nilivyoona. Jinsi yake ni mwanaume, sawa, eh? Lakini jinsia yake ilikuwa na kichwa cha nyoka. Alafu akawa anasongwa anyang'anywe ile Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa jamaa alipokuja jioni, bwana, kabla hatujaomba kwanza kuna vitu lazima tuvipitie. Niambie wewe, nyumbani kwenu una uhusiano gani? Kuna uhusiano gani kwenye familia yenu? Mna uhusiano gani na nyoka? Kwa sababu alichoniambia Mungu kupitia ile jinsia kuwa na kichwa cha nyoka, kwamba huu ni uzao wa nyoka. Bwana Yesu apewe sifa. Niambie uhusiano wenu na nyoka. Akasema babu yangu wakati anatafuta watoto alikuwa akizaa watoto wanakufa. Akaenda kwa mganga. Yule mganga akamwambia, ili watoto wako wasiendelee kufa, tafuta nyoka umlete. Kwa hiyo yule ndugu akatafuta, yule babu akatafuta nyoka, akampeleka kwa mganga. Mganga alichofanya akamchoma yule nyoka, alafu akachukua mavumba yale ya nyoka akachanja jinsia ya yule babu, akapaka kule nini yale mavumba. Na kwa nini alifanya hivyo? Alimwambia kwamba nyoka anaishi muda mrefu, kwa hiyo na watoto wako wakizaliwa hawatakufa, wataishi muda mrefu. Bwana Yesu apewe sifa. Kilichofuata, bibi alipopata mimba akamzaa baba wa huyo rafiki yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo uhai wa yule baba wa rafiki yangu ukawa unatokana na zindiko la yule nyoka, naye akazaa akamzaa huyo rafiki yangu. Lakini japokuwa yeye hakuchanjwa akaingiziwa uhai wa nyoka au mavumba ya nyoka, lakini bado naye akawa ni uzao wa nyoka, na uzao wake ni uzao wa nyoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa vikawa vinamzingira asiweze kumhubiri Kristo. Kila akipiga hatua huku anazuiwa, akipiga hatua huku anazuiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamuuliza, na hawa mbwa, unajua nini kwenu kuna shida gani juu ya mbwa? Akasema nilipookoka nikaenda nyumbani nikasimama kwenye hiyo mengele ama kichumi ama ilembo ama kibuga ama nini ama mkonyi. Niliposimama pale nikawa usiku naomba huku nimefumba macho, ni Mchaga huyu. Nikawa nimefumba macho. Wakati nimefumba macho naendelea kuomba, nilipomaliza kuomba kufumbua macho nikakuta mbwa amenizunguka. Wewe fikiria, haufugi mbwa huko nyumbani kwako, unaomba, unafumbua macho unakuta mbwa wamekupiga yeliko. Unafanyaje? Utapiga ukunga au utakimbia? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa alichofanya akamuuliza Mungu, manake nini hawa mbwa? Alichoambiwa kwamba wewe unaharibu mizimu hapa, unaharibu kazi za mizimu. Mizimu hawa walikuwa wanapewa sadaka, na sadaka waliokuwa wanapewa mbwa ndio walikuwa wanakula. Kwa hiyo mkichinja mbuzi mkaweka kule kwenye pango, mbwa anakuja anakula. Asubuhi mkienda mkakuta hakuna mbuzi, mnasema wamefanyaje? Wazee wamefanyaje? Wamekula, wamepokea. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nakuuliza swali, unijibu sasa. Kama ni babu yako au bibi yako Aliugua akiwa hospitali. Ulivyomfuata, babu unataka nini? Akakwambia leo niletee juisi ya embe. Ukapeleka. Akanywa kidogo ikamshinda. Ukamwambia utakula nini leo? Akasema niletee wali. Ukampelekea akala vijiko viwili. Akafika mahali ukawa ukimpelekea chochote hataki. Ikafika mahali anataka kula lakini kila anachoweka ndani akikai kinarudi. Leo atakula mbuzi tena hajapikwa. Bwana Yesu apewe sifa. Leo atakunywa juisi. Wajinga ndo waliwao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu jamaa aliteswa na maagano yaliyofanywa kwa damu ya babu yake, maana walichanja ile jinsia wakaingiza mavumba ya yule nyoka. Bwana Yesu apewe sifa. Si wanaita mavumba si nini? Ndio hayo hayo. Kwa hiyo uhai wa nyoka ulikuwa unatembea kwenye ule uzao, ukawa ni uzao wa nyoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kila anachotaka kufanya akiendi, kila akishika hiki kinaharibika, apati msaada, ndugu zake wenyewe wamemkataa. Mimi sijui baba zako walifanya nini, sijui wahenga zako walifanya nini, lakini agano lolote la siri, ili agano yeye asingeweza kujua mpaka Mungu alipofunua. Bwana Yesu apewe sifa. Na tulivyoomba, sasa hivi yuko chuo cha Biblia. Tulivyoomba leo yuko chuo cha Biblia. Tulivyoomba leo ana nyumba yake mwenyewe. Unanielewa? Mtu ambaye alikuwa akubariki na mtu, hakuna chochote anachofanya ikafanikiwa. Baada ya pale leo ana nyumba yake mwenyewe, amejenga nyumba yake Pangao kubwa tu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ni nani anaweza akafumbua mafumbo haya kama sio Mungu? Nani anaweza akajua mambo haya ya siri kama sio Roho wa Kristo? Jina la Bwana libarikiwe. Baba zako waliweka agano gani? Baba zako waliweka agano gani? Ngoja nikwambie. Tumeambiwa, hatujasoma, nimesema unaweza ukafuatia kwenye Biblia yako. Mathayo 26:28, Bwana Yesu anahitaja damu ya Yesu. Yes, tumesoma kwamba damu yake ni damu ya agano. Na labda tumesoma tena kwamba hata lile la kwanza alikuwekwa pasipo damu. Kumbe agano linahitaji nini? Damu. Na adui kama anataka kufanya agano na wewe, alafu akatafuta mbinu, akaangalia historia yako, hauko connected na agano la damu kama anavyotaka yeye mwenyewe, atatafuta damu yako kwa njia anazojua. Atatafuta damu yako kwa njia anazojua mpaka aipate. Haujawahi kusikia mtu anakuambia nimetafuta pedi kwenye chumbani kwangu sioni pedi yangu, sioni pedi. Kwani mtu asiibe nguo aibe pedi tena iliyotumika? Pedi iliyotumika mtu anaiba akafanyie nini? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kusikia mtu amelala ameng'atwa na nyoka kwenye ndoto? Hajang'atwa na nyoka, ameng'atwa na mdudu yeyote. Wanachotafuta ni nini? Damu. Wanatafuta damu ili wakuingize kwenye agano. Wanatafuta damu wakuingize kwenye agano. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani kwa sababu uhai wa mwili u katika damu.
Mmoja hapa leo hajaenda. Yeye walichukua mimba, walitoa mimba, yani walitoa mimba, lakini ile damu, ile mimba, ule uhai wa ile mimba wakautumia kuweka agano. Alipokuja hapa akaombewa, wakaona agano lao limevunjika, wakaendelea kumfuatilia. Sijui alikuwa anafanya kazi gani nyumbani, akajikata, damu ikamwagika. Katika hali ya kawaida akajikata kwenye shughuli zake, damu ikamwagika. Aliporudi hapa, wakati tunamwombea, tulikuwa pale ofisini na pastor, wakati tunamwombea yule dada, mapepo yanasema sisi ndo tuliyesababisha ile ajali ya kujikata kwa sababu tulikuwa tunataka damu. Mlikuwa mnataka damu kwa ajili gani? Tulikuwa tunataka damu kwa ajili ya agano. Walikuwa wanataka ile damu ili waendelee kuimarisha agano lao. Kwa nini? Kwa sababu lile walilofanya mwanzo limevunjwa tayari. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini damu? Kwa sababu wanajua damu ni uhai wako. Alafu akichukua uhai wako wanaweza kuathiri hata uzao wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili, nafikiri Jumapili, wakati wa huduma hapa, pepo mmoja anasema sisi hatutaki mtu huyu azae. Kwa nini hamtaki mtu huyu azae? Tumefunga hedhi yake. Tumefunga hedhi yake. Kwa nini? Kuna uhusiano gani kati ya nyinyi kutaka azae na kufunga hedhi yake? Wakasema damu ya hedhi ndicho chakula chetu. Uko hapo? Bwana Yesu apewe sifa. Apate chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ili wapate chakula lazima wahakikishe kwamba aingii kwenye hedhi. Kwa hiyo wanawahi, wanachukua. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukisha kuwa na tatizo kama hilo, hata uende hospitali yoyote, hakuna hospitali inayoweza ikatibu tatizo kama hilo. Hakuna, ni Yesu peke yake. Utakwenda utapima, utapata majibu tofauti. Utapata majibu tofauti. Mwingine ana mapepo yanakunywa damu yake. Anaenda hospitali, wanamwambia moyo wako umetanuka, kwa hiyo damu inayopita ni kidogo. Moyo umetanuka, kwa hiyo damu inapopita inaonekana ni ndogo. Kwa hiyo mapigo ya moyo yamebadilika. Huyo mwenye moyo uliotanuka ana damu ndogo, kwa hiyo damu inaonekana ndogo kwenye njia, kwenye mishipa. Akija hapo ukimwekea mkono, moyo wake unakaa sawa. Tatizo si moyo, tatizo si damu, tatizo ni mapepo. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu za giza zikiingia zinabadili utaratibu wa maisha kwenye mfumo wako, kwenye mfumo wa mwili, zinabadili utaratibu ili kwamba utaabike. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Siku moja nilikuwa nimelala, nimeshusha neti. Si unajua kushusha neti? Mimi nalalaga nashusha neti, lakini sihofii mbu hata siku moja. Sihofii mbu kwamba wataning'ata nitapata malaria. Hamna. Mwili wangu ni anti-malaria. Unanielewa? Yani ni malaria proof. Mwili wangu malaria ingi. Kweli nakwambia mwili wangu malaria haingii. Hasa na YouTube wakikasirika kwamba tumepata mtu ambaye anasema malaria kwenye mwili wake haingii, shauri yao.
Maana hawataki tuseme ukweli juu ya Yesu. Kusema ukweli juu ya Yesu kaingiza YouTube, wanafuta. Wanafuta. Hawataki. Lakini mwili wangu malaria haikai. Malaria haikai. Sasa kwa hiyo nashusha neti kwa sababu sitaki kelele zile. Nashusha neti kwa sababu mbu wakati mwingine kuna mbu wengine wakali. Akung'ata lazima ujikune. Hiyo ndio sitaki. Lakini si kwamba wana madhara kwangu, hawana madhara kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nimelala kwenye neti. Nimeshusha neti. Kwanza kabla hapo tukaona panya, mimi na mke wangu. Panya katoka kwenye pazia. Amekimbilia kabatini. Panya anaweza kuishi kwenye pazia? Panya hawezi kuishi kwenye pazia, si ndio? Panya alivyoonekana yule panya katoka nje kaingia ndani. Lakini nikakagua dirisha, dirisha limefungwa. Na hakuna mahali ambapo panya anaweza akapita. Vyo panya anaweza akatoboa kioo. Panya katoka wapi? Ikawa ni mtihani kwetu, tunaulizana. Haya, nimelala kama siku ya pili ya tatu tangu yule panya ameingia. Kwenye saa, ilikuwa kwenye saa 7:30, nikasikia dole changu cha pili kutoka kushoto cha mguu kimeng'atwa ng'a, yaani kama mtu kanitia sindano ngi. Nikaamka kwa jina la Yesu, na yani naamka na taa imeshawashwa. Panya huyo ndio kuangalia kidole kinamwaga damu si kawaida. Kuangalia pembeni kulikuwa na ndizi mbivu pale pembeni. Nikajiuliza swali, kama huyu mgeni wetu panya alikuwa na njaa, kwa nini akwenda kula ndizi? Kwa nini akwenda kula ndizi? Na huyu mgeni panya, kwa nini akula kisigino? Kisigino tunajua kina ugumu fulani, eh? Ametafuta sehemu laini juu hapa ambapo atapata damu rahisi. Kwa hiyo nikaanza kuifuatia damu yangu kwenye ulimwengu wa roho. Nikajua hoja sio kung'atwa. Hapa anachotafuta ni nini? Ni damu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nikaanza kufuatilia ile damu kwenye ulimwengu wa roho. Na ndipo Mungu akaanza kufunua vitu kuhusu adui anachofanya kwenye ulimwengu wa roho kupitia damu. Anafanya mbinu yoyote apate damu yako, iwe kwa ndoto, iwe kwa maono, iwe kwa uhalisia, ili mradi damu. Na ndio maana usione kila ajali unayopata kwamba ni ajali ya kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ona ajali kwamba ni ajali ya kawaida, lakini fuatilia hiyo damu yako iliyomwagika katika ile ajali. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Fuatilia ile damu yako. Jumatano wakati tunaenda mlimani, nilivyoamka niliongea na Mkoba. Mkoba akaniuliza tunaondoka saa ngapi? Nikamwambia kwa sababu mimi siwezi kwenda nikawahi kupanda, natakiwa nipande wa mwisho. Kwa hiyo tuondoke hapa saa 12. Sawa sawa. Sasa ilipofika saa 12, mama mchungaji ameshaondoka, ameenda mlimani, ameniacha. Sasa nikakuta napata dharura pale nyumbani. Wahenga wangu au wazazi wangu, leo ni mwisho kwa damu ya Yesu. Leo ni mwisho.
Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fumba macho yako. Kama una mtoto mdogo mpe nyonyo, usimtese. Hebu pita kwenye historia ya maisha yako. Ni tukio gani linakuja kwako ambalo lilihusisha damu, linalokuhamisha mambo yako leo, kwa sababu ni agano ambalo linadhibiti maisha yako, likizuia agano jipya lisifanye kazi kwenye maisha yako? Maana hakuna agano linaweza likakaa juu ya agano lingine. Ili uweke agano jipya, lazima uvunje agano la awali. Kama mtoto wako anasumbua, mpe nyonyo, usitaki kusumbua watu. Umekwama wapi? Wale ambao maagano yanayowasumbua ni pale damu yao ilipoibiwa wakati wa kuzaliwa au wakati wanajifungua. Ni saa ya uhuru wako. Wale ambao maagano yanayowasumbua yanatokana na maagano yaliyofanywa na ufalme wa giza kwa damu za kubikiriwa kwao, leo hayo maagano yanakwenda kuvunjika. Wale ambao wanasumbuliwa na maagano ambayo walilishwa damu katika ndoto au waliibiwa damu zao katika ndoto, leo hayo maagano yanakwenda kuvunjika. Asante Mtakatifu. Msi Mungu akupeleke, akupeleke, akupeleke kwenye historia ya maisha yako, mambo usiyojua wewe. Akupeleke kwenye historia yako kwa mambo usiyojua wewe. Acha kumangamanga. Asante Yesu. Asante Yesu. Mruhusu Mungu atembee kwenye maisha yako. Asante Bwana Yesu. Wakati huo unasimama kwa miguu yako. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Sema Baba wa mbinguni, jiconnect, acha mambo yote, acha mambo yote, shughulika na kile kilichokuleta. Shughulika na kile kilichokuleta. Sema Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu niko mbele zako kwa damu ya Yesu, nikikushukuru kwa ajili ya damu ya Yesu ambayo ni damu ya agano jipya iliyomwagika ili kukomboa makosa yaliyofanywa katika agano la kale, katika agano la awali. Na kwa sababu hiyo ninaikiri damu ya Yesu juu ya kila agano la siri lililofanywa kwa damu yangu wenyewe au kwa damu ya wahenga wangu Au kwa damu ya wazazi wangu, baba yangu au mama yangu, hayo maagano ninayakana na kujitenga nayo kwa damu ya Yesu. Naondosha uhalali wa hayo maagano kwa damu ya Yesu. Na mahali popote ambapo damu yangu ilitolewa kwangu mwenyewe au kupitia ndugu zangu wanasaba, wakanitoa mimi kuwa kafara kwenye madhabahu za miungu isiyoumba, ile agano la kafara kwa miungu isiyoumba nalikataa, nalikana, najitenga nalo kwa damu ya Yesu. Sema, agano lolote la ufalme wa giza lililopata kibali kwenye uhai wangu kupitia damu yangu iliyoibiwa kwa mfumo wowote au kupitia chale nilizochanjwa nikiwa usingizini, nilizochanjwa kwa waganga, nilizochanjwa na wahenga wangu au wazazi wangu upande wa baba yangu au mama yangu, au maagano yoyote yaliyofanywa kupitia damu ya kitovu changu au damu ya uzazi wakati nazaliwa au wakati najifungua, navunja hayo maagano, navunja, vunjika, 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 vunjika. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Yanavunjika, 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 yanavunjika. Sema, wakfu yoyote niliyowekwa kama mtumishi wa Ibilisi au kama mhanga wa ufalme wa giza au kama mhanga wa mambo ya giza, kwa uchawi wowote, kwa uganga wowote, ili kuharibu maisha yangu kwa damu yangu mwenyewe, kupitia damu yangu kuchanganywa na damu ya kiumbe yote, hayo maagano na hayo mateso nayavunja, nayavunja, nayavunja kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Sema, kuanzia sasa namtangaza Yesu Kristo kuwa kafara kwa ajili ya mafanikio yangu katika eneo lolote la maisha yangu. Waliponitoa kuwa kafara kwenye ulimwengu wa roho, au kutoa uhai wangu kuwa kafara kwenye ulimwengu wa roho kupitia damu yangu au ya wazazi wangu au wahenga wangu, huyo kafara nalitangua, naliharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, haribu, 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 haribu,
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kila kafara, kila kafara iliyotolewa kwa damu yako, kila kafara iliyotolewa kwa damu yako kwa makusudi ya kukufanya kuwa kafara katika eneo lolote lile, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na haribu hayo makafara, na haribu hayo makafara, na haribu hayo makafara kwa damu ya Yesu.
haribu. Haya, haya, naharibu kwa damu ya Yesu.
Na kataa kuwa kafara, na kataa kuwa kafara, kataa kuwa kafara, kataa kuwa kafara katika kila eneo la maisha yako kupitia damu yako mwenyewe.
Naharibu hayo makafara, yanaharibika, yanaharibika, yanaharibika.
Kataa kuwa kafara kupitia damu yako mwenyewe. Kataa kuwa kafara kwa Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Damu yako ilipochukuliwa, damu yako ilipochukuliwa, damu yako ilipochukuliwa wakati wa kujifungua, damu yako ilipochukuliwa wakati ulipozaliwa kwenye kitovu chako, damu yako ilipochukuliwa wakati wa kujifungua, wakati wa kufunga, wakati wa kutawala, wakati wa kulala, damu yako ilipochukuliwa, ulipopata ajali, ulipopata ajali, damu yako ilipochukuliwa kwa jina la Yesu, damu yako ilipochukuliwa, ulipopata ajali,
Nimevunja maagano, nimevunja, nimevunja, nimevunja maagano, natangaza huru, natangaza huru, nakutangaza kuwa huru, ninakufungua, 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 ninakufungua kwa damu ya uweza ya Yesu Kristo, ninakufungua kwa damu ya uweza ya Yesu Kristo, ninakufungua kwa damu ya Agano Jipya, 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 ninakufungua, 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 nakata vifungo vyote, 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 navikata, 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 navikata,
kataa kuwa kafara, vunja makafara, vunja makafara, kwa damu ya Yesu, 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 kila kafara iliyofanywa, kafara iliyofanywa kwa damu yako katika mazingira yote, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu.
Damu yako ilipochukuliwa, damu yako ilipochukuliwa katika mazingira yote na kukufanya kuwa kafara, na kukutoa kuwa kafara katika eneo lolote, kwa damu ya Yesu,
Na kufungua, na kufungua, na kufungua, na kufungua, na kufungua maisha yako, kila kona maisha yako, kila kona maisha yako, kila kona maisha yako.
na kufungua maisha yako kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Naiweka huru, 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 naiweka huru.
Haya, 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 Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, na kutenga na ile miungu, na kutenga na ile miungu, kwa damu ya Agano Jipya, na kutangaza kwa huru kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante damu ya Yesu, asante damu ya Yesu. Kwa sababu ya damu ya Yesu naharibu makafara yote, makafara yote yaliyofanywa ndani yako kupitia damu yoyote, damu yako katika mazingira yote yale, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Omba, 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 omba.
Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, kwa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Haya, naipatia damu yako kwenye ulimwengu wa roho, naipatia damu yako kwenye ulimwengu wa roho, popote ilipotumika kuweka agano la utumwa kwa maisha yako, popote ilipotumika kuweka agano la maisha yako, inakufungua, na kufungua, na kufungua, na kufungua katika hayo maagano, na kufungua, na kufungua, na kufungua katika hayo maagano, popote ulipokuwa ukatumia damu yako kuwa kafara katika madhabahu yoyote ya miungu, navunja hilo agano la kafara, navunja hiyo kafara, naharibu hiyo kafara, naharibu hiyo kafara, naharibu hiyo kafara, naharibu hiyo kafara kwa damu ya Yesu.
Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Kwa vyote vile damu yako ilipochukuliwa, damu yako ilipochukuliwa na kukufanya kuwa kafara yoyote la maisha yako, jina la Yesu na falme zote, mamlaka yote wanafanya kazi kupitia damu yako kafara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho, asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu. Na kufungua, na kufungua, na kufungua, na kufungua, na kufungua, na kufungua, na kutenga na kila agano la utumwa kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Kila kafara, kila jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naitoa nafsi yako kokote ilikokuwa inatumikishwa kwa kafara yoyote kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Asante damu ya Yesu,
Popote, popote, popote walipochukua damu yako wakati unazaliwa au wakati uko mimbani, baada ya kujifungua, damu ya kitovu ama damu yoyote, damu ya Eli ama damu yoyote walipochukua kwa kafara au kuwa sadaka au kujifungamanisha na miungu isiyoumba au kufungamanisha na miungu isiyoumba na madhabahu zao, na vunja yale maagano, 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 na vunja yale maagano.
asante damu ya Yesu. Hapo nasema na wewe, nasema na wewe, Mwana wa Mungu aliye hai. Vunja maarifa kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Popote ulipokuwa umeshikiliwa, navunja maagano ndani yako kwa jina la Yesu. Navunja maagano kwa damu ya Yesu Kristo, Mwana wa Mungu kwa jina la Yesu.
Navunja yale maagano, navunja yale maagano, navunja yale maagano kwa damu ya Yesu.
Navunja maagano ndani yako kwa damu ya Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Vunjika kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila ufalme wote, Kumiliki mtu huyu katika ulimwengu wa roho. Damu yoyote iliyotolewa au damu yoyote iliyohesabiwa kuwa sehemu ya mtu huyu, au damu ya mtu huyu popote ilipochanganywa na damu ya mzee au mhenga upande wa baba yake na upande wa mama yake, kumhusisha mtu huyu na maisha ya mtu aliyeishi zamani, aliyekufa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, maana ndiyo damu ya agano jipya iliyomwagika kwa ondoleo la dhambi kwa ajili ya kumtoa mtu huyu katika kila vifungo vya adui. Damu yoyote inayomdai mtu huyu upande wa baba yake na upande wa mama yake, na madhabahu iliyojengwa kwa hiyo damu ya mtu huyu na kumiliki mtu huyu katika ulimwengu wa roho, hiyo madhabahu mimi naipandia juu leo kwa jina la Yesu Kristo. Napandia juu, niko juu ya madhabahu zote zilizokuwa inafuatilia mtu huyu, zilizokuwa inafuatilia uzao wa mtu huyu, zilizokuwa inafuatilia wana na watoto na binti za mtu huyu kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Hii madhabahu ya uovu naiteketeza kwa moto, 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 kwa moto. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Nguvu za giza na kazi zote za adui, na popote ambapo moyo wako ulikamatwa, moyo wako ulikamatwa kwa sababu ya kumshirikisha kupitia damu yake iliyochukuliwa, iwe kichawi au kiganga au kupitia mila au kupitia desturi, kupitia matambiko, wakati wa kuzaliwa, wakati wa kutahiriwa, mahali popote alipopata ajali, alipoumia, kuchukua kiungo chochote kilichotoa damu kwenye mwili wako, kwa jina la Yesu na vunja hayo maagano. Asante Roho Mtakatifu. Haya, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu. Na kuamuru, na kuamuru adui wa kazi ya msalaba ndani ya mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa nimevunja mahali pako na kuamuru uondoke, na kuamuru uondoke kwa jina la Yesu Kristo. Na mfungua mtu huyu mikononi mwako. Haijalishi ulikuwa unakaa ndani yake kwa agano la damu, na mfungua mtu huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Damu ya Yesu. Asante damu ya Yesu. Asante damu ya Yesu. Asante damu ya Yesu. Asante damu ya Yesu. Damu yoyote ambayo ilichukuliwa na kujengwa madhabahu katika ulimwengu wa giza na kukuhusisha na maisha yako kwa sababu ya hiyo damu yako, maana damu yako ni uhai wako. Kuanzia sasa, iwe ilichukuliwa kwa pembe au kwa kikombe au kwa kibuyu au kwa glasi, damu yoyote iliyonyonywa ndani yako na kujenga madhabahu katika ulimwengu wa roho na kuunganisha nafsi yako na hiyo madhabahu, leo na ikomboa hiyo damu yako, maana ndio uhai wako, na itoa mikononi mwa Ibilisi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kufungua na kuweka huru kila eneo la kuzuiliwa kupitia damu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Haya, kila kifungo kila agano la utumwa, kila kafara ambayo ilihusisha damu yako ama uhai wako, naliharibu, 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 naliharibu kwa damu ya Yesu.
Asante damu ya Yesu. Asante damu ya Yesu. Asante damu ya Yesu. Asante damu ya Yesu. Asante damu ya Yesu. Na kufungua kutoka katika kila eneo, kila agano la damu kwa jina la Yesu Kristo. Kila agano la damu, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Mahali peni pande za chini za shingo, mahali peni pande za chini za shingo. Haya, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naonyang'anya mateka, naonyang'anya mateka, naonyang'anya mateka, naonyang'anya mateka, naonyang'anya mateka kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Navunja maagano yote ya damu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Natangaza uhuru wako, natangaza uhuru wako, natangaza uhuru wako, natangaza uhuru wako.
Asante damu ya Yesu, asante damu ya Yesu, asante damu ya Yesu.
Nakata vifungo vyote, nakata vifungo vyote, nakata vifungo vyote vilivyokuwa vimenenwa juu yako, vilivyokuwa vimefanywa juu yako.
Falme yoyote ambayo ilikuwa inamiliki nafsi ya mtu huyu kwa sababu ilichukua damu yako, damu ya majira yote, majira ya kuzaliwa, majira ya wakati wa kitovu, majira ya kupevuka kwake, majira ya tohara, majira yote yale kwa jina la Yesu, au kwa kuchanjwa au kwa kupata ajali, damu yoyote iliyochukuliwa ndani ya mtu huyu na kujengewa madhabahu ya kumfunga mtu huyu katika hatua yoyote ya maisha yake ambayo angempa Mungu utukufu, kuzuilia utumishi wa mtu huyu kwa Mungu aliye hai, madai yote ya damu, kazi yote ya damu iliyofanywa na adui kupitia damu ya mtu huyu, nakataza kuanzia sasa, nakomesha mtu huyu kuwa kafara kwa ajili ya uhai wake mwenyewe, ya damu yake mwenyewe, kwa jina la Yesu.
Kila agano la kutia utumwani nalivunja, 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 nalivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natangaza kubadilika kwa kazi zote za adui juu ya maisha yako kwa damu ya Yesu. Ninakufungua kuanzia sasa hivi, nakufungua kutoka katika mikono ya adui zako kuanzia sasa, nakuamuru kuwa huru kwa damu ya agano jipya katika jina la Yesu.
Kwa sababu hiyo, kila muunganiko kati ya uadui kupitia damu yake, damu yake popote ilipochukuliwa, hata katika tendo la ndoa, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, na ugonjwa wa muunganiko na kila uadui na kila mashambulizi juu ya mtu na ndani ya mtu huyo kupitia madai ya damu yake, na ugonjwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila damu iliyokuwa inakudai, kila Iliyokuwa imechukuliwa ndani yako na kukuambatanisha na uhai wako, kwamba unamilikiwa, kwamba umetekwa, kwamba umedhibitiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa na tatizo mgongo unauma, una wasiwasi tena, jishunguze. Uko huru kwa jina la Yesu.
Leo nakufungua kwa jina la Yesu.
Haya, nakufungua, kuonyesha mateso yote kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Leo nakuachilia kwa damu ya Yesu, na kuachilia kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kuachilia uwe huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Navunja kila agano la utumwa, navunja kila agano la utumwa, navunja kila agano la mateso kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Asante damu ya Yesu. Asante damu ya Yesu. Asante damu ya Yesu. Asante damu ya Yesu. Navunja maagano yote ya utumwa juu yako na ndani yako kwa jina la Yesu.
Ninakufungua, nakufungua, na kutoa katika agano la mateso, na kutoa katika agano la mateso, na kutoa katika nguvu za giza, na kutoa katika ufalme wa giza, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Kufungua na kutoa katika maagano ya mateso kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Asante Roho.
Asante damu ya Yesu. Asante damu ya Yesu. Asante damu ya Yesu. Asante damu ya Yesu. Na kutenga na kila utumishi wa adui kupitia agano la damu katika jina la Yesu. Na vyovyote vile ambavyo ulichukuliwa uhai wako kupitia damu yako mwenyewe, na vunja hiyo kazi na iharibu kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kutoa katika kila vifungo vya adui na kunyang'anya mikononi mwa adui alimokuchukua kwa agano la damu kwa jina la Yesu Kristo. Asante damu ya Yesu. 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 Asante damu ya Yesu.
Haya, unaondoka, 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 unaondoka.
Kila ulipochukuliwa, kila ulipoharibiwa kupitia damu, kwa damu ya Yesu, agano lolote la damu, utumwa wowote ulioingizwa kupitia agano la damu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na kunyang'anya mateka kwa damu ya Yesu, na kunyang'anya mateka, na kunyang'anya mateka, na kunyang'anya mateka, na kunyang'anya mateka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kunyang'anya mateka, na kunyang'anya mateka, na kunyang'anya mateka, na kunyang'anya mateka kwa damu ya Yesu.
Damu wakati ulipozaliwa, utumwa wote ulioingizwa wakati ulipozaliwa, wakati katika kitovu chako, wakati wa kupevuka, damu yoyote iliyochukuliwa katika ajali yoyote au kujikata, damu yoyote iliyochukuliwa ndani yako na kufungwa katika madhabahu ya uovu na kutumikishwa katika falme za giza kwa agano la damu, haya na kufungua na kudai kwa damu ya Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu na kudai kuanzia sasa kwa jina la Yesu, na kudai kwa damu ya Yesu.
Haya, nakufungua kwa jina la Yesu Kristo. Nakufungua na kutoa katika kila mkono uliokushikilia, na kutoa katika kila madhabahu iliyokushikilia. Kama walikutoa kafara, navunja hilo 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 kafara kwa damu ya Yesu.
Sasa na kunyang'anya mikononi mwa adui popote alikokushika kupitia agano la damu kwa jina la Yesu, na kunyang'anya mikononi mwa adui popote alipokuchukua kupitia agano la damu kwa jina la Yesu.
Kuwa huru kuanzia sasa, na kuagiza kuwa huru kwa damu ya Yesu, kutengwa na mateso kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, amen.
Sasa navunja mikataba yote kati yako na adui kupitia agano la damu kwa jina la Yesu, na kila kafara iliyotolewa kupitia damu yako na ivunja kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu.
Asante Roho.
Na kila utendaji wa giza kupitia maagano ya damu, damu yako mwenyewe kwa jina la Yesu, na ivunja kwa jina la Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Agano la utumwa kwa damu yako mwenyewe, navunja kwa damu ya Yesu.
Na vunja agano la utumwa, na vunja agano la utumwa, na vunja agano la utumwa kupitia damu yako mwenyewe, na vunja kwa damu ya Yesu.
Naipatie damu yako, napatie uhai wako, patie waliokuchukua, natangaza uhuru wako, na kufungua kwa damu ya Yesu, na kuweka huru kwa damu ya Yesu.
Haya,
Natangaza baraka zote juu yako, juu ya nafsi yako, kwa damu ya Yesu.
haya, nakufungua, nakufungua, na kunyang'anya mikononi mwa adui kwa jina la Yesu, na kunyang'anya mikononi mwa nguvu za giza kwa jina la Yesu, na kunyang'anya mikononi mwa kazi za giza kwa damu ya Yesu, na kunyang'anya mikononi mwa majini kwa jina la Yesu Kristo, na kunyang'anya mikononi mwa majini, na kunyang'anya mikononi mwa majini, na kunyang'anya mikononi mwa majini kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, na kunyang'anya mikononi mwa majini kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, na kuchukua kwa nguvu, na kuchukua kwa nguvu, na kuchukua kwa nguvu, na kutoa kwa nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kunyang'anya mikononi mwao, na kunyang'anya mikononi mwao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya agano jipya, kwa damu ya agano jipya, na vunja maagano yote yaliyofanywa ndani yako kupitia damu kwa jina la Yesu Kristo, na kila agano lenye uhai nalifisha kwa damu ya Yesu, nalifisha kila agano lenye uhai kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, Mwana wa Mungu.
Hakuna agano juu ya agano, hakuna agano ndani ya mtu litakalobaki kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Maagano yote ya damu, maagano yote ya damu, maagano yote ya damu ambayo yalifanywa na wahenga wako kuambatanisha kwa mkondo wa ukoo wenu, upande wa baba yako au upande wa mama yako, maagano yote ya damu yaliyofanywa na wahenga yakahusisha na maisha yako, damu ikadai ikaja kwako, na namna yote ile ambavyo damu yako ilichukuliwa na kufungamanishwa katika madhabahu za uharibifu, iwe kwa ajali au kwa kujikata katika mazingira yote, au kwa tohara au kwa namna yote ile ambayo ilifanyika na damu yako ilimwagika, au damu uliyoitoa wakati wa kushiriki ngono, na damu iliyochukuliwa na kujengwa madhabahu yoyote ya uovu na kutesa maisha yako na kuzuia maisha yako na kuzuia utumishi wako kwa Mungu aliye hai.
Kila agano la utumwa ambalo linafuatia maisha yako, kila agano la utumwa, agano la mauti na kafara lolote iliyotolewa kwa damu yako mwenyewe au kwa damu ya yeyote kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Yesu ndiye mauti, akafika uzima usioharibika na ile Injili na kwa hiyo jina la Yesu, kila agano lolote linakufunga kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila uhai wa damu yako popote ulipodhibitiwa, kila uhai wako ulipodhibitiwa kupitia damu yako kwa madai yoyote, kwa jina la Yesu leo navunja agano la utumwa. Kwa jina la Yesu navunja agano la utumwa kupitia damu yako mwenyewe, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu nakomesha hilo agano kwa jina la Yesu, na kudai mikononi mwa kila mwenye nguvu aliyekuwa anakushikilia kupitia damu yako mwenyewe, na kutoa kwa jina la Yesu, na kutoa kwa damu ya Yesu, na kutoa kwenye kila jengo uliokuwa umefungwa kwa madai ya damu yako mwenyewe, na kutoa kwa damu ya Yesu, naangusha kila ufalme uliokuwa unakumiliki kupitia damu yako mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haya, funguka uwe huru, funguka uwe huru kwa jina la Yesu. Ninaamuru kwa jina la Yesu, funguka uwe huru, funguka, funguka kwa damu ya Yesu, funguka kwa jina la Yesu Kristo, funguka, maana Kristo amekuita, Kristo amekuita, Kristo amekuita, Kristo amekutukuza, Kristo amekununua kwa damu, kwa sababu ya damu haiwezi kubaki, damu haiwezi kuzuia, maana Kristo amekununua kwa damu. Funguka uwe huru, funguka uwe huru katika kila eneo ambalo ulikuwa unazuiliwa kwa damu. Funguka uwe huru, na ipambanisha damu, kila damu iliyotolewa kukuzuia na damu ya Yesu. Naipambanisha damu yako na damu ya Yesu, naipambanisha damu yako na damu ya Yesu, napambanisha kila kizuizi cha damu na damu ya Yesu juu yako na ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Asante damu ya Yesu, asante damu ya Yesu, na kutoa kwa nguvu, na kutoa kwa nguvu kwa jina la Yesu. Hakuna mbabe anayeweza kumzuia Yesu asikutoe mahali hapo, na kutoa kwa nguvu kwa damu ya Yesu Kristo. Ikiwa kuna mbabe yoyote, na ajitokeze sasa, maana wewe namtoa kwa nguvu mtu huyu, namleta katika uhuru wa wana wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Nimemtoa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante damu ya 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 Yesu.
Mama, uko huru kuanzia sasa. Msiba wowote usikuandame tena, mateso yoyote usikuandame tena. Naitangaza historia yako kuwa mpya kwa damu ya agano jipya la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Kila mahali pako palipozuiliwa kwa sababu ya damu yako mwenyewe, damu iliyotolewa katika mazingira yoyote, kwa wewe kujua au kwa kutokujua, kila kilichozuiliwa ndani yako kwa madai ya damu yako mwenyewe, kwa vyovyote vile ilivyochukuliwa, iwe katika ajali au katika ndoto au katika tendo lolote lililohusisha na kutoa damu yako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, na kutoa katika utumwa wa damu, na vunja agano la utumwa kupitia damu ndani yako, na haribu kila agano la utumwa kupitia damu ndani yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Uko huru kwa jina la Yesu. Amen.
Kila agano la utumwa ambalo lilifunga nafsi yako, lilikuwa linazuia mambo yako, lilikuwa linakuzuilia, lilikuwa limeweka kizuizi, kila agano la utumwa ambalo limesimama kupitia damu yako mwenyewe uliyoitoa, hata mahali ambapo haukujua, ulipoitoa, ilipochukuliwa kwa siri, kupitia ajali, kupitia kujikata, iwe ukiwa jikoni au ukiwa kazini, katika mazingira yote ile, au kwenye ndoto, au katika tendo lolote la furaha, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, au kwa kung'oa jino au kwa kung'oa kucha, kwa damu ya Yesu Kristo navunja hayo maagano, navunja agano la utumwa kwa agano jipya la damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, na kila kilichozuiliwa ndani yako kwa sababu ya madai ya damu, na kutoa mahali hapo na kuleta katika njia ya usawa, katika njia ya uhuru, katika njia ya amani, kwa sababu ya damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Ambayo ilihusisha damu yako na kuleta utumwani na kuleta mateso juu yako, hilo agano kuanzia leo nalikomesha kwa damu ya Yesu, nakomesha kwa damu ya Yesu, nakomesha kwa damu ya Yesu. Kila alipotoa damu yako kwa kafara katika madhabahu yoyote, Navunja hiyo kafara, natangaza uhai wako sio kafara tena kwa damu ya Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Na kutoa kwenye utumwa, na kutoa kwenye utumwa, na kutoa kwenye utumwa, na kutoa kwenye utumwa kwa damu ya Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Leo navunja agano, kila agano la utumwa kupitia damu nalivunja kwa jina la Yesu Kristo. Na mahali popote ambapo adui alikuwa anakuzuia kupitia agano la damu iliyotolewa ndani yako kwa mazingira yote yale, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, leo nakufungua kwa damu ya Yesu. Navunja kila madai, naharibu kila madai, naharibu kila vizuizi, naharibu kila vikwazo na uadui wowote ambao Ibilisi alikuwa anasimamia juu ya maisha yako na ndani yako kupitia maagano ya damu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kufungua katika hivyo vifungo na kufungua katika hivyo vizuizi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Navunja kila maagano ya utumwa kupitia damu yako mwenyewe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mahali popote ambapo ulizuiliwa, mahali popote ambapo ulitekwa, mahali popote ambapo ulichukuliwa kwa siri, kwa ila za adui, kupitia madai ya damu, na kufungua na kuweka huru kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, na kutangaza katika agano jipya kwa damu ya Yesu. Asante damu ya Yesu, asante damu ya Yesu, asante damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuanzia sasa kwa jina la Yesu, na kufungua kutoka kwenye kila eneo ambalo Ibilisi alikushikilia kwa madai ya damu yako mwenyewe ulioitoa kwa namna yoyote ile, kwa jina la Yesu Kristo.
Maagano yote yaliyokuwa yakitesa maisha yako kwa sababu ya damu yako mwenyewe, natangaza kukoma, na yavunja na yaharibu kwa damu ya Yesu.
Maagano yoyote yaliyokuwa yanatesa maisha yako kwa sababu ya damu yako iliyotolewa kwa namna yoyote ile, na yavunja kwa jina la Yesu Kristo,
Maana Bwana wa Mungu Yesu Kristo alidhihirishwa azivunje kazi ya Ibilisi, na hayo maagano ni kazi ya Ibilisi, na yavunja kwa damu ya Yesu, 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 na yanavunjika, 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 yanavunjika kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Asante. Asante Roho Mtakatifu.
Kila kazi ya adui iliyofanywa ndani yako kupitia damu yako mwenyewe, naivunja na haribu kazi za adui kwa damu ya Yesu.
Yanavunjika, hakuna agano litakalobaki. Agano lililofanywa kupitia damu ya Eli, ninavunja kwa damu ya Yesu Kristo. Yaliyofanywa kupitia ngono, navunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu, navunja, navunja na kutoa kwenye maagano, na kufungua kutoka kwenye maagano.
Asante damu ya Yesu, asante damu ya Yesu, asante damu ya Yesu. Na kufungua na kuweka huru kwa jina la Yesu, na kutoa kwa nguvu katika kila agano la uovu, na kutoa kwa nguvu katika kila agano la uharibifu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Naita nafsi yako, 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 naita nafsi yako.
Funguka uwe huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Toka uje, toka uje, toka uje kwa damu ya Yesu Kristo. Ibilisi umeanguka na wala utainuka kwa damu ya Yesu.
Asante Yesu, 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 asante Yesu. Kuanzia sasa usiwe na mateso tena kwa sababu ya damu ya Yesu.
Haya, Ibilisi umeanguka kama ulivyoshushwa kutoka mbinguni ukaangushwa chini kwa damu ya Yesu Kristo.
Kuanzia sasa usiwe na changamoto tena kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa na kuamuru uone kwa jina la Yesu, uone kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Umeanguka katika maisha ya mtu, umeanguka na chochote ulichokuwa umekishikilia kwenye maisha ya mtu, ninakunyang'anya, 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 nakunyang'anya popote kilipo, toka ndoa yake tu, popote ilipo, nakunyang'anya Ibilisi, toka, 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 ewe ndoa, toka kwenye madhabahu, toka kwenye mikono ya mtesi, toka kwa damu ya Yesu, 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 toka kwa damu ya Yesu.
Asante, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Agano la damu nalivunja kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maagano, agano lolote la damu iliyowekwa juu yako na ndani yako kwa jina la Yesu, damu yako popote ilipochukuliwa na kufunga na kukuzuia na kukumiliki, hiyo damu yako kwa jina la Yesu Kristo na kutoa kwa damu ya Yesu Kristo, na kutoa kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kila maagano ya damu yaliyokuwa yanadumu kupitia damu yako mwenyewe mahali ilipotolewa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, na kufungwa na kuweka huru kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Asante Roho Mtakatifu. Nafungua, nafungua, nafungua. Nafungua tena maisha yako, nafungua chombo ya maisha yako, nafungua historia yako, nafungua historia yako, naiweka huru kwa damu ya Yesu. Yes, unasemaje? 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 Unasemaje?
Na haribu kuanzia sasa kila mahusiano ya madhabahu ya uovu na nafsi yako kupitia damu yako mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu.
Moto kwa damu ya Yesu. Moto kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Yesu Kristo kwa Ibilisi na haribu kazi zako.
Ondoka ondoka haraka, haraka kwa jina la Yesu. Na kukamata kwa nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Kazi
Na kutoa kwa nguvu kwa damu ya Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana Mungu anadhihirisha azivunje kazi za Ibilisi.
Na maagano yote ya damu na yavunja ndani yako kwa jina la Yesu Kristo.
Kazi za Ibilisi ndani ya huyo mtu. Nazivunja kwa jina la Yesu Kristo.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Mwana wa Mungu Yesu Kristo alitoa damu ya mwili kama huyo mtu ili kwa njia ya mauti akaharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, na kuacha huru wale wote ambao kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Nani wewe? Nani wewe unadai ndani ya mtu? Umeingiaje huko ndani?
Na natangaza kuanzia sasa utumwa umeisha, na kutoka kwenye utumwa, na kutoka kwenye utumwa, na kutoka kwenye utumwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Umeingiaje ndani ya mtu huyu? Maagano gani? Maagano gani?
Babake
Babake amefanyaje?
amenipa maagano.
Maagano gani?
Ni mke wangu.
Kwa kazi ya msalaba Ibilisi umetupwa nje ya maisha ya huyo mtu.
Awe nani? Mke wako kwa agano gani?
Ndivyo ilivyoandikwa, hawezi chochote.
Amenipa babake.
Babake amekufa kwa agano gani?
Ndivyo ilivyoandikwa kwamba sasa ukuu wa ulimwengu ulipo sasa, mkuu wa ulimwengu atatupwa nje na kutoka nje maisha ya huyo mtu, na
Madhabahu gani? Haya.
Najua wewe.
kutoka nje maisha ya huyo mtu, na kutoka nje maisha ya huyo mtu kwa neno la Mungu aliye hai
Anajua nini? Sema anachojua. Sema haraka.
Kaunguza babu yetu.
katika jina la Yesu.
Sema haraka.
Amen. Asante Yesu.
Sema haraka, anajua nini huyu?
Mwache
Huyu kaunguza madhabahu yetu.
Madhabahu gani?
Madhabahu yetu kaita moto.
Wapi?
Kwenye semina ile.
Wapi?
Mexico.
Haya.
Hapo mkuu wa mkoa.
Sasa unadai nini huko? Unadai nini ndani ya mtu huyu?
Unamdai huyu. Unamdai kaunguza
moto kwa jina la Yesu Kristo.
Madhabahu gani?
Moto kwa jina la Yesu Kristo.
Madhabahu gani?
madhabahu yetu ya uganga.
Moto kwa jina la Yesu Kristo.
Madhabahu ya uganga.
Alikokuwa
Moto kwa jina la Yesu Kristo.
Alikuwa anaabudia nani?
Moto kwa jina la Yesu Kristo.
babu yake.
Moto kwa jina la Yesu Kristo.
Babu yake.
Moto, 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 moto,
Sasa babu yake na huyu kuna ushirika gani? Kuna mahusiano gani?
Baba.
moto, moto.
Alikuwa babake. Haya. Sasa ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, ninakuamuru mwachie mtu.
Hayo nataka nini? Sema. Sema kila mtu ajue nataka nini. Sema kila mtu ajue nataka nini. Sema kwa jina la Yesu.
Ninavunja hiyo ndoa. Naivunja hiyo ndoa.
Sema.
Mtoto wake anaungua yao.
Sema unataka nini?
Hakuna mahali pa kwenda isipokuwa
Unataka nini? Sema kila mtu ajue.
kwa damu ya Yesu, kwa
Kuna nini atakuwa kilema huyu?
Sema.
jina la Yesu Kristo.
Yesu kavunja madhabahu yetu.
Unataka nini?
Na kumng'oa kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, na mfungwa mtu mikononi mwako, na mnyang'anya na kumweka huru kwa jina la Yesu Kristo.
Unataka nini? Sema. Sema kila mtu ajue unataka nini.
Uko huru kwa damu ya Yesu. Asante Yesu. Uko huru kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Sema unataka nini?
Asante Yesu.
Unataka kupigana?
Asante Yesu.
Unataka kupigana?
Asante Yesu.
Sema unachotaka. Eh? Utaharibu maisha yangu. Utaharibu maisha yangu kama anavyoharibia wengine. Mimi nimemharibia nani? Eh?
Haya.
Nimemharibia wote. Kina nani kama nani nimemharibia maisha yake? Eh? Hebu mtu mmoja amshikie maiki vizuri. Hebu sema utaharibu maisha yangu kwa nini?
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Haya.
Sema utaharibu maisha yangu kwa ajili gani?
Maagano
Maisha yangu yana shida gani na wewe?
yote ya damu yaliyowekwa,
Eh? Hautaki kusema?
maagano
Unaona aibu, hutaki kusema? Haya, ushaharibiwa kwa kazi ya msalaba.
yaliyowekwa ndani kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu Kristo.
Damu yoyote iliyochukuliwa,
Toka kwa damu ya Yesu Kristo. Nadai maisha ya huyo mtu, maisha yako Ibilisi ndani ya huyo mtu, na yaharibu kwa damu ya Yesu, na yaharibu kwa damu ya Yesu, kama ulivyokiri mwenyewe, yanaharibika, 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 yanaharibika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
damu ya Yesu, madhabahu yoyote iliyojengwa kupitia damu, naivunja, naivunja, nayavunja, nayavunja kwa jina la Yesu.
Mahali pako ni pande za chini za shimo, kwa vifungo vya giza vya milele. Mahali pako ni pande za chini za shimo, kwa vifungo vya giza vya milele.
Ndoa ya damu, ndoa ya damu kati ya mizimu na huyu mtu, maagano ya damu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu nayavunja, kwa damu ya Yesu naharibu sasa, naharibu, naharibu kwa jina la Yesu maagano yote ya damu ndani ya mtu huyu kwa damu ya Yesu.
Mahali pako ni pande za chini za shimo, kwa vifungo vya giza vya milele. Ndiko nako kuseta, ndiko nako kuseta, ndiko nako kuseta, ndiko nako kuseta, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Mwachie. Mwachie.
Kila damu iliyochukuliwa ndani yako na kuungamanishwa
Na kuweka huru, natangaza huru wa hii nafsi na kila kilicho cha huyu mtu kwa jina la Yesu Kristo.
madhabahu ya uovu, kila damu iliyochukuliwa, iwe umeng'oa jino, iwe umeng'oa jino au katika ndoto, kila damu iliyochukuliwa kwa mazingira yote na kukuhusisha na madhabahu ya uovu na kukuhusisha ndoa na ndoa za mizimu, ndoa ndoa za damu, ndoa za damu, ndoa za damu, maagano ya damu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Ibilisi umeharibiwa na kazi zako zimeharibiwa kwa jina la Yesu. Amen. Kwa huru kwa jina la Yesu. Popote ulipoendelea kuomba, sio wakati wa kushangaa. Sio wakati wa kushangaa, ni wakati wa kuomba. Sio wakati wa kukaa kwenye kiti ukae, ni wakati wa kuomba. Ukitaka kustarehe nyumbani kwako, ukija hapa ni kuomba. Njoo
Kila agano lililofanyika kupitia damu yako mwenyewe nalivunja sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, kwa jina la Yesu Kristo, na kutoa kwenye kila agano la utumwa.
Kila agano lilifanywa kwa damu yoyote kuhujumu maisha yako, kuhujumu uzao wako, kuhujumu chochote kinachoitwa kwa jina lako, hilo agano nalivunja, nalivunja kwa damu ya Yesu, nalivunja kwa damu ya Yesu, nalivunja kwa damu ya Yesu.
Asante damu,
Kila kafara iliyotolewa kuhujumu maisha yako na kutenga na hiyo kafara, na kutenga hiyo kafara kwa damu ya Yesu.
asante damu, na kutoa kwa nguvu, kutoa kwa nguvu, kutoa kwa nguvu, na kutoa kwa nguvu kwa jina la Yesu, na kutoa kwa nguvu kwa jina la Yesu kwenye kila agano la utumwa kupitia damu yako mwenyewe, na kutoa kwa nguvu kwa jina la Yesu kwenye kila falme zilizokuwa zinakutambua na kukumiliki na kukutumia kupitia damu yako mwenyewe, na kutoa kwa nguvu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante damu ya Yesu, asante damu ya Yesu, asante damu ya Yesu. Amen. Asante damu ya Yesu, asante damu ya Yesu, asante damu ya Yesu, asante damu ya Yesu. Kila agano la uharibifu lililofanywa kwa ajili ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, navunja kila agano la utumwa juu yako na ndani yako kupitia damu yako mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kwa damu ya Yesu na kutoa kwa nguvu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mahala popote, wakati wowote, mazingira yote ambayo damu yako ilichukuliwa katika ulimwengu wa roho giza na kufungamanisha na agano la uharibifu, kwa jina la Yesu leo nakomesha hiyo kazi kwa damu ya Yesu. Nakomesha huo uhai wa giza kupitia damu yako mwenyewe kwa damu ya Yesu. Leo nakomesha huo uharibifu juu yako na ndani yako kupitia damu yako mwenyewe. Kila uharibifu uliofanywa kupitia damu yako mwenyewe leo naukomesha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, na kutoa kwa nguvu kwa damu ya Yesu, wala hakuna kukuzuia, na kuleta katika uhuru wa wana wa Mungu. Asante damu ya Yesu, asante damu ya Yesu. Kila agano lilokuwa naishi juu yako na ndani yako kupitia damu yako mwenyewe, mahali popote ambapo damu yako ilichukuliwa katika mazingira yote, katika historia ya uwepo wako ulimwenguni humu, katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, na falme yote iliyojijenga kupitia damu yako kwa jina la Yesu Kristo, leo nakomesha hizo falme, leo nazivunja. Niko juu ya hizo madhabahu za uovu kuanzia sasa, na nena nikiwa juu ya madhabahu za uovu zilizojengwa kwa misingi ya damu yako mwenyewe ili kukukamata kwa jina la Yesu Kristo. Niko juu ya falme mbovu, falme za giza, mamlaka zote za giza, za kichawi na mizimu na majini na nguvu za giza na chochote kilichokuwa kinakushikilia kwa sababu ya agano la damu yako mwenyewe. Kila damu iliyohusishwa na maisha yako, kila damu iliyomwagika ikahusishwa na maisha yako na kufungwa katika ulimwengu wa roho, leo navunja hilo agano la damu kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo iliyo damu ya agano jipya, sawasawa na 26:28 kwa Mathayo, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, na kutoa kwa nguvu, na vunja kila nguvu za maagano zilizokuwa natenda kazi ndani yako kupitia damu yako mwenyewe kwa jina la Yesu. Na vunja kila uhai wa giza uliokuwa unatenda kazi kupitia damu yako mwenyewe, hata kama ulitoa mwenyewe, haijalishi ulitoa mwenyewe, haijalishi ulitolewa kwa siri, haijalishi ulitolewa kwenye ajali, haijalishi ulitolewa katika kipindi chochote cha makuzi yako, haijalishi ulitolewa katika mazingira yote, kwa kujua, kwa kutokujua, katika uhalisia au katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, na kutoa kwa nguvu, na kutoa katika kila agano la utumwa kwa jina la Yesu Kristo, na vunja kila agano la utumwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu. Asante damu ya Yesu, asante damu ya Yesu, asante damu ya Yesu, asante damu ya Yesu, asante damu ya Yesu. Nakata kila muunganiko, nakata kila muunganiko, nakata kila muunganiko kati yako na giza, nakata kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kuondoa kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, na vunja kila agano la mauti kupitia damu yako mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo, na kila madhabahu iliyokuwa inaishi kwa ajili ya kujilisha damu yako mwenyewe na ivunja kwa damu ya Kristo, na kila joka iliyokuwa inajinufaisha kupitia damu yako na liharibu kwa damu ya Kristo, na kila uadui uliokuwa unastawi juu yako na ndani yako kupitia damu yako mwenyewe na ukomesha kwa jina la Kristo, na kutangazia uhuru kwa sababu ya damu ya agano jipya ya Bwana na Mwokozi wetu Kristo Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu kwa sababu ya damu ya agano jipya. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Kila damu ya agano, kila agano damu iliyotolewa na kujengwa agano la uovu, agano la uharibifu juu yako na ndani yako, na uvunja kwa damu ya Yesu Kristo. Kila agano la uharibifu kupitia damu yako mwenyewe na livunja kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, na kila damu iliyounganishwa na kudaiwa kwamba ni damu yako iliyounganishwa katika ulimwengu wa roho giza na kudaiwa kwamba ni damu yako na kufuatilia maisha yako, leo na vunja hilo agano kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kunyang'anya kwa nguvu katika jina la Yesu, na kunyang'anya kwa nguvu na kutoa kwa nguvu kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kutoa kwa nguvu katika kila eneo ambalo maagano ya utumwa yalikuwa yanashikilia maisha yako kwa sababu ya madai ya damu yako mwenyewe, kwa jina la Yesu, na kwa nguvu na kunyang'anya kwa nguvu. Asante damu ya Yesu, asante damu ya Yesu, asante damu ya Yesu, asante damu ya Yesu, asante damu ya Yesu. Mahali popote ambapo damu yako ilitoka, ilimwagika, ikachukuliwa katika ulimwengu wa roho giza na kukufunga katika kifungo cha adui na kutumikisha katika agano lote la uovu, kwa jina la Yesu Kristo, navunja hayo maagano kupitia damu yako, na haribu hayo maisha ya maagano ya maadui ya uadui kupitia damu yako mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo, na kutoa kwa nguvu kwa mamlaka iliyo katika damu ya Yesu, na kutoa kwa nguvu kwa jina la Yesu, na kutoa kwa nguvu kuanzia sasa. Sasa hivi natangaza kukutoa sasa hivi, ninakutoa, ninakutoa sasa hivi, na kutoa na kuachilia uende zako ukiwa huru kwa damu ya Yesu. Leo nakuachilia kwa jina la Yesu, na amuru kila mamlaka iliyokuwa inajishibisha kupitia agano la damu yako mwenyewe leo kuvunjika, na vunja kila bichwa la joka iliyokuwa inajinufaisha kupitia damu yako iliyotolewa wakati wa kuchanwa kwa namna, kwa mwili wako, kwa mazingira yote, au ulipopata ajali au operation au kwa namna yote ulipotoa damu yako, na kila aliyekuwa anajinufaisha kupitia damu yako katika ulimwengu wa roho na kukuzuia katika utumishi wako kwa Mungu aliye hai, na kutoa kwa nguvu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kudai, na kudai, na kudai, na kudai, na kudai, na kudai, na kunyang'anya, na kunyang'anya mikononi mwa adui kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu. Yesu amekupata kwa jina la Yesu. Yesu amekupata sasa hivi kwa damu ya Yesu. Na kwa kuwa Yesu amekupata na kutangaza katika uhuru wa wana wa Mungu katika kila eneo ambalo ulikuwa umeshikilia katika utumishi wako kwa Mungu aliye hai, na kutangaza katika uhuru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika macho ya rohoni, na kutangaza katika uhuru kila vigamba ambavyo viliwekwa kwenye macho yako ya rohoni kwa sababu ya madai ya damu ya gari ya damu yako mwenyewe, na viondoa kwa jina la Yesu, na viondoa kwa damu ya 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 Yesu, na kufungua haraka, na kufungua, na kufungua, na kuachilia uende zako kwa jina la Yesu Kristo, na kuachilia uende zako ukamtumikie Yesu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Yesu, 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 asante Yesu. Haya, kila agano la damu lililofanywa kwa madai kwa damu yako mwenyewe, damu yoyote iliyotolewa ndani yako na kufungamanisha katika ulimwengu wa giza na kutumikisha katika vifungo vya adui, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kwa damu ya Yesu, na kufungua mahali hapo ulipokuwa umefungwa kwa jina la Yesu, na chochote kilichokuwa kimechukuliwa kupitia damu yako na kufungamanisha na madhabahu ya uovu kwa jina la Yesu, na kutoa kwa nguvu, na kutoa kwa nguvu, kwa sababu ya uhai wa damu ya Yesu, kwa sababu ya uhai wa damu ya Yesu, kwa sababu ya uhai wa damu ya Yesu, kwa sababu ya uhai wa damu ya Yesu. Popote ulipokuwa unatumikishwa kwa siri kwa sababu ya damu yako mwenyewe, napinga, napinga wewe kuwa kafara, napinga wewe kuwa kafara, nakataza wewe kuwa kafara kwa adui, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa kafara ya damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kufungua na kuweka huru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kutoa kwa nguvu, na kutoa kwa nguvu katika kila utumwa wa adui, na kutoa kwa nguvu katika kila agano la damu, na kutoa kwa nguvu katika kila agano la utumwa kupitia damu yako mwenyewe, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Haya, funguka uwe huru, funguka uwe huru kwa damu ya Yesu, funguka uwe huru, funguka uwe huru kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Funguka uwe huru. Asante Yesu, asante Yesu. Funguka, funguka, funguka uwe huru, funguka uwe huru kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kila agano lililokuwa limesimamishwa kupitia damu yako mwenyewe, nalikata, naliharibu, nalivunja kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nakata kila connection kati yako na agano lote giza kupitia damu yako mwenyewe. Nakata kwa damu ya Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Asante damu ya Yesu. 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 Kila agano la mauti, kila agano la uharibifu lililofanywa juu yako na ndani yako kupitia damu yako mwenyewe, damu yako popote ilipochukuliwa, iwe ulipojikwaa, ulipopata ajali, au kwa operation, au ulipojifungua, au ulipopevuka, au kwa kuchukuliwa kitovu chako mahali popote, au katika ulimwengu wa roho, au katika uhalisia, vyovyote vile damu yako ilipochukuliwa, na kata kila agano lilokuwa na kutumikisha katika ulimwengu wa roho kupitia damu yako mwenyewe, nakata kwa jina la Yesu, nakata hiyo miunganiko kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Wewe nani? Sema wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Sema. Vunja siri zako kwa damu ya Yesu Kristo. Nazivunja kwa damu ya Yesu. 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 Nazivunja kwa damu ya Yesu.
Na haribu kila utumwa wa adui kupitia agano la damu uliofanyika ndani yake, ndani yako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Haya, wewe nani?
Haya, nakufungua kuanzia sasa, na kufungua kutoka kwenye kila madai ya agano la damu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bwana Mungu alidhihirisha kazi za Ibilisi, nami navunja kazi zako kwa jina la Yesu.
Kila kushikiliwa kwako, kushikiliwa kwa maisha yako, kushikiliwa kwa nafsi yako, kushikiliwa kokote kule kupitia agano la damu, kupitia damu yako mwenyewe ilipoibwa kwa siri, ilipoibwa kwa siri katika ulimwengu wa roho au katika uhalisia, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo, Ibilisi umeharibiwa na kazi zako zimeharibiwa, na navunja kazi zako nafsi yako, namkomboa mtu huyu, nakomboa damu yako, damu yako binti, naikomboa kwa damu ya Yesu, naikomboa kwa damu ya Yesu, naikomboa kwa damu ya Yesu, naikomboa nafsi yako kutoka kwenye mateso yaliyofanywa katika maagano yote ya kwanza, na kukomboa kwa damu ya agano jipya ya Yesu Kristo, na kutangaza uhuru wako kwa damu ya Yesu.
Na kufungua, na kufungua, na kufungua kwa jina la Yesu, na kutoa kwa nguvu, na kutoa kwa nguvu, na kutoa kwa nguvu kwa jina la Yesu, na kutoa kwa nguvu, na kutoa kwa nguvu kwa jina la Yesu, na kufungua, na kufungua katika kifungo kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na kutangaza uhuru kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Haya, funguka uwe huru, funguka uwe huru kwa damu ya Yesu. Hakuna damu, hakuna agano lolote litakalonena uovu juu yako kwa madai ya agano ya damu yako mwenyewe, maana nakomesha hayo madai yote kwa damu ya agano jipya ya Bwana na Mwokozi wetu Kristo Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka uwe huru. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Kila agano la damu lililotolewa, lililofanywa kupitia damu yako mwenyewe juu yako na ndani yako, namna yote ile damu yako ilipotolewa katika ajali, katika mazingira yote ulipotoa damu na damu yako ilipochukuliwa na adui na kukufungamanisha katika kifungo cha uovu, katika uharibifu, katika mikosi, katika giza, katika uadui wowote, kwa damu, katika mateso, katika magonjwa, katika uharibifu, katika uonevu wa adui, kila uharibifu ndani yako kupitia agano la damu, leo na kutoa katika hilo agano la utumwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haraka haraka, na kutoa kwa nguvu, na kutoa kwa nguvu kwa jina la Yesu, na kutoa kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, na kufungua na kuweka huru kwa sababu ya damu ya Yesu. Asante damu ya Yesu, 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 asante damu ya Yesu.
Nabatilisha kila elimu ya uongo juu yako na kila uaguzi wa sayansi juu yako na kila uaguzi wa wataalamu juu yako, na ubatilisha kwa jina la Yesu Kristo.
Kila agano la damu lililofanywa kupitia damu yako mwenyewe na kusudia kuharibu maisha yako na kuharibu maisha yako, kufuatilia nafsi yako, na vunja hilo agano la damu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, na kufungua haraka na kutoa kila utumwa wa adui kwa damu ya Yesu, na kufungua haraka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kuweka huru sasa hivi.
Kila imani iliyopandwa ndani yako kwa ajili ya kuteswa, kwa ajili ya kuumizwa, na iondosha kwa damu ya Yesu, na iondosha kwa damu ya Yesu. Natangaza uhuru wa nafsi yako, natangaza uhuru wa nafsi yako, natangaza uhuru wa nafsi yako.
Funguka uwe huru, naamuru uachiliwe kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naamuru uachiliwe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naamuru uachiliwe, Na vunja kila agano la mauti, kila agano la damu, kila agano la damu, kila agano la uharibifu lililokuwa limefanywa kupitia damu yako mwenyewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Nabatilisha kila historia ya presha kwenye maisha yako, naibatilisha. Natangaza kazi ya ufalme wa giza kutokuona wewe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Asante damu ya Yesu, asante damu ya Yesu.
Natangaza kudhihirika kwako katika utukufu uliokuwako baada ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Haya, agano lolote la damu, agano lolote la damu lililokuwa linaishi juu yako na ndani yako, kwa jina la Yesu nalivunja kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, na kufungua katika kila agano la damu kwa damu ya Yesu Kristo. Mahali popote ambapo damu yako ilichukuliwa na kufungwa katika madhabahu ya uovu, na kila madai ya maagano ya utumwa yalikuwa tenda kazi ndani yako kupitia damu yako mwenyewe, sasa hivi nakutoa mahali hapo pa mateso, na kutoa mahali hapo pa utumwa kwa jina la Yesu Kristo, na kutoa mahali hapo pa adui kwa damu ya Yesu, na vunja hilo agano la damu ndani yako katika jina la Yesu,
Kwa huru kwa jina la Yesu. Hiyo historia naikomesha, haitakurudia tena kwa jina la Yesu Kristo.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kufungua na kuweka huru, na kufungua na kuweka huru kwa damu ya Yesu Kristo.
Uko huru kwa damu ya Yesu.
Asante Yesu, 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 na kufungua katika kila agano la utumwa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kufungua katika kila agano la utumwa kupitia damu yako mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo,
Sasa kama hujaombewa alafu unakaa, nani atajua hujaombewa? Nalivunja kwa damu ya Yesu Kristo, nalivunja kwa damu ya Yesu Kristo kila agano la mateso na utumwa juu ya nafsi yako kwa damu yako iliyoibiwa au iliyomwagwa katika madhabahu za uovu, navunja hilo agano kwa damu ya Yesu na kufungwa na kuweka huru kwa damu ya Yesu Kristo.
kwa damu ya Yesu, kila mahali agano lilipofanyika kwa ajili ya damu yako mwenyewe, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila kafara iliyotolewa juu ya nafsi yako nalivunja na kuliharibu kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Asante damu ya Yesu, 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 asante damu ya Yesu.
Funguka na uwe huru kwa damu ya Yesu.
Kila mahali ambapo damu yako ilitolewa na kufungamanishwa na agano la uovu, kila uadui uliokuwa unafanywa ndani yako kupitia damu yako mwenyewe, na haribu huo uadui kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kutoa kwa nguvu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila agano la utumwa lililofanywa kupitia damu yako mwenyewe nalivunja na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, na kufungua na kuweka huru kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, vunja na kuweka kwa damu ya Yesu. Kafara iliyotolewa nafsi kwa nafsi yako mwenyewe, kwa damu yako mwenyewe, navunja hilo kafara, navunja hilo kafara, natangaza kuwa batili kwa damu ya Yesu.
Mahali popote ambapo damu yako ilichukuliwa na kufanywa kuwa kafara na kukufunga na kukudhibiti katika ulimwengu wa roho, leo naharibu huo udhibiti kwa jina la Yesu Kristo.
Toka kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Naharibu huo udhibiti kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kila uharibifu uliofanywa kupitia damu yako mwenyewe iliyochukuliwa, na haribu uharibifu kwa damu ya Yesu Kristo, na uharibu na kukomesha huo uharibifu juu yako na ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Haya, na kutoa kwa nguvu, na kutoa kwa nguvu kwa jina la Yesu, na kutoa kwa nguvu kwa damu ya Yesu, katika kila uharibifu kupitia damu yako mwenyewe, na kutoa kwa nguvu kwa damu ya Yesu, na kufungua na kuweka huru kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu.
Kila agano linalosumbua maisha yako, linalofuatia maisha yako kwa sababu ya damu yako mwenyewe, ama kwa nguvu ya damu yako mwenyewe kwenye ulimwengu wa roho, na livunja hilo agano kwa damu ya Yesu na kutenga nalo kwa damu ya Yesu Kristo.
Asante damu ya Yesu, asante damu ya Yesu, asante damu ya Yesu. Namna yote ile ambayo damu yako ilitolewa na kufungamanishwa na uharibifu,
Natangaza uhuru wa uhai wako kwa damu ya Yesu Mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo.
na udhaifu, na kufungamanishwa na chochote kile ambacho adui anakitumia kuharibu au kutesa au kuzuia maisha yako kupitia madai, kupitia damu yako mwenyewe, na haribu hizo kafara zote kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kafara lolote linalohusisha damu yako ili kutesa, kuhujumu maisha yako, na vunja hilo kafara, na batilisha hilo kafara kwa damu ya Yesu Kristo.
Sasa hivi nakomesha kila uadui uliokuwa unafanywa ndani yako kupitia damu yako mwenyewe katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakomesha kila vita, nakomesha kila utambulisho katika ulimwengu wa roho kupitia damu yako mwenyewe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Utambulisho wote ambao adui alikuwa anautumia kukudai au kukufuatilia kupitia madai ya damu yako mwenyewe katika ulimwengu wa roho giza, na ukomesha kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Haijalishi damu yako ilichukuliwa, haijalishi ulichukuliwa damu yako katika mazingira yote, iwe katika ndoto au katika ajali au katika hali yoyote ile, kujipata katika hatua ya makuzi, kwa damu ya Yesu Kristo leo nakomesha.
Haya, kila agano la damu yako mwenyewe linalotesa maisha yako, popote ulipochukua damu yako ikaifanya kuwa silaha juu ya maisha yako, ukaifanya kuwa silaha juu ya uhai wako, Navunja hilo agano la mateso, navunja hilo agano la mateso, navunja hilo agano la utumwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Maana Mungu akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli, Katika jina la Yesu, naangusha hiyo kile kilichokuwa kimejiinua kukudai kupitia damu yako mwenyewe katika jina la Yesu.
Ulipotolewa kafara kwa damu yako mwenyewe, kwa ila za adui, navunja hiyo kafara, nabatilisha hiyo kafara kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Nakomesha hayo maagano ya utumwa kwa damu ya Yesu. Amen. Asante damu ya Yesu. Asante damu ya Yesu. Asante damu ya Yesu. Kila agano la damu, kila agano la damu na mauti na giza lililofanywa kupitia damu yako mwenyewe, mahali popote damu yako ilipotolewa kwa njia yote ile, na kukufunga katika agano la utumwa na kufungua kwa jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Uadui wowote na vita yote kupitia madai ya damu na kufungua kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu kwa damu ya Yesu.
Kila agano lililowekwa na wewe mwenyewe au adui kwa siri kuhusisha damu yako linalotesa maisha yako, nalivunja kwa damu ya Yesu, nalivunja kwa damu ya Yesu.
Vyovyote vile damu yako ilipochukuliwa kwa siri katika ulimwengu wa roho kufungamanisha nafsi yako na adui kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai, na kutoa kwa nguvu, na kutoa kwa nguvu kwa jina la Yesu, na kutoa kwa nguvu kwa jina la Yesu, na kutoa kwa nguvu kwa jina la Yesu, na kutoa kwa nguvu na pandia juu madhabahu zote za uovu zilizojengwa kupitia damu yako wewe, kupitia damu yako wewe, mahali popote damu yako ilipotolewa kuwa kafara na kukufunga katika ulimwengu wa roho giza na kukutumia katika ulimwengu wa roho giza, na vunja hayo maagano, na vunja hayo matumizi ya adui kupitia damu yako, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, kwa jina la Yesu.
Naifagia damu yako kwenye ulimwengu wa roho, naifagia uhai wako kwenye ulimwengu wa roho. Navunja hilo agano la utumwa, navunja agano la mateso, navunja kwa damu ya Yesu, na kutenga na hayo maagano, na kutenga na hayo mateso popote ulipotolewa kafara kwa damu yako mwenyewe kwenye madhabahu za miungu isiyouma, na kutoa kwenye hayo maagano, na kutenga na hayo makafara kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kufungua, na kufungua, nafungua maisha yako, nalifungua jina lako, nalifungua nafsi yako, nalifungua nafsi yako, na kuweka huru kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Na kunyang'anya kwa nguvu, na kunyang'anya kwa nguvu, na kutoa kwa nguvu kwa jina la Yesu Kristo, na kutoa kwa nguvu kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, na kutoa kwa nguvu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo,
Haya, kila agano la damu, walipochukua damu yako, damu ya Levi, damu kwa waganga wa kienyeji wakakuchanja, walipoiba damu kwa siri kwenye ndoto, wakaweka agano, iwe ni kutolewa kafara wewe au uzao wako, iwe ni agano lolote la utumwa kwenye maisha yako, nalivunja kwa damu ya Yesu Kristo, maana damu ya Yesu ni damu ya agano jipya.
kwa damu ya Yesu Kristo, kila walipochukua damu yako na kuifungamanisha madhabahu za uovu,
Nalivunja kwa damu ya Yesu, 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 nalivunja kwa damu ya Yesu. Hilo agano nalivunja kwa damu ya Yesu, nalivunja kwa damu ya Yesu, na hiyo kafara nalibatilisha kwa damu ya Yesu, kwa kafara ya damu ya Yesu nabatilisha hiyo kafara, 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 nabatilisha hiyo kafara kwa damu ya Yesu.
kazi zote giza na chochote ambacho. Asante Yesu,
Kafara ni batili. Hiyo kafara ya damu, kafara ya uzao wako ni batili. Kafara sahihi, kafara halali ni kafara ya damu ya Yesu. Ndio inayotamka juu ya makafara yote, nikiyabatilisha na kufungua kutoka kwenye makafara kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe huru kwa damu ya agano jipya, wewe huru mbali na maagano yote ya utumwa katika jina la Yesu Kristo.
Hapana, hapana.
Kwa nini? Kwa nini hapana? Kwa nini hapana?
Tunarudishwa
Mnarudishwa na nani?
na shemeji yake. Shemeji yake amesema tumuoe.
Amesema muoe. Hawajui kama una mume. Huyu mtu ana mume.
Huyo mume wake ashamchukua siku nyingi, hayupo.
Wamemchukua. Wamempeleka wapi? Mume wake wamempeleka wapi?
Wamemchukua,
Wamempeleka wapi?
tumemweka kwenye kichuguu.
Kwenye kichuguu cha wapi? Sema. Anafanya nini kwenye kichuguu?
Kila anapopata pesa inaingia pale.
Kila anapopata pesa inaingia pale.
Yeah.
Na nyinyi mnapata nini sasa kwa pesa yake kuingia pale?
Kakake ndo anachukua.
Kakake ndo anachukua. Anaichukuaje sasa wakati mnaweka kwenye, inawekwa kwenye kichuguu?
Yeye anaita pesa.
Eh?
Anaita pesa.
Nani anaita pesa?
Huyo mume wake. Oh.
Anaita pesa.
Ndio. Akita.
Akiita ehe ehe ehe, sema.
Akita. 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 Kakake anachukua.
Akiita pesa inakuja.
Alafu kaka yake anachukua.
Ndio.
Anachukua kwa njia gani?
Si anampa mwenyewe mkononi bwana. Anampa mwenyewe. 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 Mwenyewe anampa. Anampa mwenyewe.
Haya, tulia kwa jina la Yesu. Tulia.
Hapana, hapana.
Tulia kwa jina la Yesu.
Na shida na wewe.
Una shida na mimi?
Ndio.
Unataka?
Nataka nikupige.
Hebu mwache. Ehe.
Acha. Acha. Acha.
Moto kwa jina la Yesu Kristo.
Toka kwa damu ya Yesu Kristo.
Silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome.
Toka
Na angusha ngome yako kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo.
toka.
Asante Yesu.
Haya, kila agano la damu, kila agano la damu, kila agano la damu, kila agano la damu, kila agano la damu juu yako na ndani yako, kila agano la damu kwa jina la Yesu nalivunja kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Asante Yesu.
Haya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nakutoa kwa nguvu, nakutoa kwa nguvu, kutoa kwa nguvu, nakutoa kwa nguvu kwa jina la Yesu, nakutoa kwa nguvu, nakutoa kwa nguvu kwa jina la Yesu, nakutoa kwa nguvu, nakutoa kwa nguvu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu, nakutoa kwa nguvu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu alidhihirishwa azivunje kazi za Ibilisi. Wewe ni kazi ya Ibilisi. Na vunja kazi zako kwa damu ya Yesu Kristo.
Agano lolote la damu lililochukuliwa kupitia damu yako mwenyewe nalivunja kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, navunja kila agano ndani yako huyu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Yesu Kristo alitoa damu na mwili kama huyu mtu kwa njia ya mauti ya mharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, na kuacha huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Nami natangaza uhuru wa huyu mtu kwa neno hili, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Haya, na kutoa katika utumwa, na kutoa katika kila agano la utumwa, na kutoa katika kila agano la utumwa kwa jina la Yesu, na kutoa katika kila agano la utumwa kwa damu ya Yesu, na kutoa katika kila agano la utumwa kwa jina la Yesu, na kutoa katika kila agano la utumwa kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu hai, kwa jina la Yesu Kristo,
Sasa hukumu ya ulimwengu ipo, kwa ulimwengu ametupwa nje. Natangaza kwa ulimwengu na kazi zako kutupwa nje ya maisha ya huyu mtu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaifungua nafsi yako kwa damu ya Yesu Kristo.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Natangaza ukombozi wa damu yako. Iwe huru kwa damu ya Agano Jipya.
Haya, haijalishi uliingia kwa agano la damu, haijalishi ulikuwa unateseka nyumbani huru kwa agano la damu, kwa jina la Yesu nakuamuru utoke mara moja, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Iwe huru kwa damu ya Agano Jipya. Iwe huru kwa damu ya Agano Jipya. Iwe huru kwa damu ya Agano Jipya. Nafsi, roho, jina, mzao, ndoa, kazi, fedha na mali, na kuweka huru kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Huru tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Asante damu,
Asante Yesu.
asante damu ya Yesu, asante damu ya Yesu, asante damu ya Yesu,
Haya, kwa damu ya Yesu Kristo natangaza ukombozi wa damu yako na nafsi yako, popote ulipochimbiwa, popote uliposhikiliwa, na kutoa kwa damu ya Yesu Kristo, na kufungua kutoka katika maagano ya utumwa, na kuweka huru kwa damu ya Yesu, na kuweka huru kwa damu ya Yesu, nafsi, roho na mwili, na jina lako liwe huru kwa damu ya Yesu Kristo.
asante damu ya Yesu, asante damu ya Yesu, asante damu ya Yesu, asante asante damu ya Yesu, damu ya Yesu, asante damu ya Yesu.
Amen.
Mahali popote ambapo agano lilifanywa kwa kutumia damu yako, kwa kuchukuliwa kwa mazingira yoyote ile, iwe katika uhalisia, katika mwili au katika ulimwengu wa roho, vyovyote vile, damu yako iliyochukuliwa na kufungwa katika madhabahu ya uovu, kufungua kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, na kutoa kwenye kila agano la utumwa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Haya, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila agano la damu linalotesa maisha yako nalivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Mateso yanayokuandama kwa sababu ya agano uliyoweka kwa damu yako, navunja hayo mateso, navunja hayo agano kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, na kufungua na kuweka huru katika jina la Yesu Kristo. Kafara lolote juu ya nafsi yako nalivunja na kulibatilisha kwa kafara ya damu ya Yesu, nalibatilisha hiyo kafara kwa kafara ya damu ya Yesu katika jina la Yesu.
Mahali popote damu yako ilipotolewa na kufungamanishwa katika, asante Yesu. Mahali popote damu yako ilipotolewa katika mazingira yote na kufungamanishwa na madhabahu za uovu na kukufunga katika agano la utumwa, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kufungua mahali hapo.
Katika mitego ya adui na kutoa katika madhabahu za uovu na kutoa katika madhabahu za uovu.
Navunja agano la utumwa kupitia damu yako mwenyewe popote ilipotolewa, iwe ulipata ajali.
Ninakutoa kwa damu ya agano.